Kando na hayo, mtazamaji, kaunti ya Busia imepitisha mswada wa marekebisho ya katiba. Spika wa bunge la Busia Bernard Wamalwa amesema atawasilisha uamuzi huo kwa maspika wa bunge la taifa na seneti. Nalo bunge la kaunti ya Pokot Magharibi limepitisha mswada huo kwa kauli moja na kuwa la kwanza katika eneo la bonde la Ufa kupitisha. Mabunge hayo yanakuwa ya 4 na 5 mtawalia kupitisha mswada huo baada ya mabunge ya Homa Bay, Kisumu, Siaya kufanya hivyo. Tuungane na mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala atufahamishe yaliyojiri kwenye bunge hilo.
Akiongea muda mfupi tu baada ya kupitisha ripoti hiyo, Spika Wamalwa amesema kwa ripoti hiyo imepitishwa baada ya wananchi kutoa maoni juma lililopita na kukabiliana na nakala hiyo, na sasa atawasilisha kwa spika wa seneti ili kuthibitishwa.
Say aye. May as many of the contrary opinion say nay.
Bunge la Busia limepitisha BBI report, na mimi kama spika, kwa niaba hao waheshimiwa hapa na bunge la Busia, kazi yangu ni kutuma certificate katika spika wa Senate na spika wa National Assembly na idhibitisha ya kwamba watu wa Busia wameongea through viongozi wao na wakapitisha BBI. Haya ni mambo ya katiba. Mnajua mwaka jana tulikuwa napunguza mzigo, na hii bunge hawakuwa wameridhika na punguza mzigo na tukapiga no. Leo hii wameridhika na BBI na bunge la Busia limepiga yes. Hizi ni safari mbili za kihistoria ambao tumeangalia maisha ya watu wetu.
Wamalwa aidha amesema kwa hatima ya ripoti hiyo sasa imesalia mikononi mwa wananchi ambao hapo baadaye watatoa uamuzi wao kwa kupiga kura. Spika Wamalwa amesema kwa wawakilishi wa wodi wameunga mkono ripoti hiyo kutokana na mapendekezo ya kuongeza mgao wa fedha za ugatuzi, mbali na kuleta suluhu kwa masaibu yanayowakumba Wakenya.
35% ikija Busia kutakuwa na mabadiliko. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna mambo ya ward development. Unajua ward development ni watu kuelewana katikati ya assembly na executive, lakini sasa hizi itakuwa kisheria. Itakuwa kisheria ili hata mkiwa na mabunge ya ugatuzi ambao hawaelewani na governor ama wanapigana na executive, haitakuwa kitu ambao mnapewa because mtu anataka ikuwe goodwill.
Wamalwa ameelezea kufurahia kuwa huenda BBI ikaboresha mfumo wa uongozi ikilinganishwa na hali ilivyo kwa sasa.
Tutataka kuona maministers wakiwa kutoka katika bunge, ili maswali ikiulizwa katika bunge, hawa ma MCAs ambao watakuwa pa 2022 tukienda mbele, wengine watakuwa mawaziri, na hao ndio wanaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya haki katika bunge la Busia, David Kokonya, ambaye aliongoza vikao vya kuchukua maoni kwa wananchi mashinani.
Wananchi walifurahia kwamba sasa saa hizi kama utashindwa we sasa unakuwa official opposition. Hakuna tena maneno ya vita, we naye una ofisi yako. So ukishindwa enda kwa ofisi yako straight. Hapana tena anza demonstration kufanya watu kuuana, kukosana, hapana. So wananchi wafurahi sana kwamba election ikiisha itakuwa imeisha. Opposition pia atakuwa na cabinet yake yenye itakuwa inaongoza vitu vyake na kuhakikisha kwamba national government iko checked na inatoa mwelekeo mzuri.
Kwa upande wake, kiongozi walio wengi katika bunge la Busia, Kasamani Egesa, amesema kwa sasa vijana watakuwa na la kujivunia baada ya kutengwa kwa muda mrefu.
Vijana wetu watawekwa kwa program iko karibu kama internship katika ile commission ambayo itawawezesha kuwa na uzoefu ya uongozi, sio ile kutoka kwa college wamepata degree ama diploma ama certificate ya form 4 ama standard 8 alafu anataka kuingia kwa uongozi. Ile uhasama ya mvutano wa baada ya kura imemalizwa na hii document.
Hata hivyo, mwakilishi wa wodi mteule wa chama cha Labour Party of Kenya, Bernard Odako, amesimama kidete na kupinga ripoti hiyo.
But I'm courageous enough to say what I mean and to mean what I say. I not waste my time to pass something that I've not gone through. I don't know whether it will affect my children, negative or positive. I rest my case. I oppose.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Viongozi mbalimbali wanaendelea kutoa risala.